Nchi moja, Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Comrade Abdulrahman Kinana, makamu mwenyekiti wa TCD, lakini pia makamu mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi, kaka na rafiki yangu Zitto Zuberi Kabwe, mwenyekiti wa TCD, lakini kiongozi wa chama cha ACT Wazalendo. Mheshimiwa Rais, nimesimama hapa kwa kazi mbili. Kwanza, kutoa salamu za mkoa, lakini pili kumkaribisha Mheshimiwa Zitto Zuberi Kabwe achukue nafasi ya kukaribisha kuja kuzungumza na wadau hawa, lakini pia kwa kuwa mkutano huu uko mubashara kwenye vyombo vya habari, kuzungumza pia na Watanzania. Mheshimiwa Rais, salamu zetu sisi za mkoa ni chache sana. Sisi Dodoma sasa tunao utalii wa miradi, na niwaombe wale ambao wameshiriki kuorganize mkutano huu, sisi kama viongozi wa mkoa tuko tayari kufacilitate hawa wadau wote waweze kupita kwenye baadhi ya miradi ambayo Mheshimiwa Rais ndani ya mwaka mmoja ameitekeleza kwenye mkoa wa Dodoma. Kama alivyosema naibu msajili wa vyama jana, Mheshimiwa Rais ameupiga mwingi sana kwenye sekta ya kilimo. Tunawakaribisha tuweze kuwapeleka maeneo ambayo ndani ya mwaka mmoja kazi nzuri sana ya Mheshimiwa Rais ime impact sekta ya kilimo hapa Dodoma. Lakini pia ipo miradi, nimemuona kakaangu Aida Niyekuze, mdau mkubwa sana kwenye elimu. Mtapata pia nafasi ya kuona ndani ya mwaka mmoja namna ambavyo Mheshimiwa Rais uongozi wake ume impact sekta ya elimu ya msingi na sekondari. Lakini pia kwenye eneo la afya, maji na miundombinu. Mheshimiwa Rais, watu wengi wanasikia tu kwamba umetoa bilioni 300 kujenga makao makuu ya mji wa serikali. Pengine ingekuwa ni fursa nzuri hawa watu, waheshimiwa wajumbe walioko hapa, sisi kama mkoa tukafacilitate usafiri, mkaenda kwenye makao makuu ya mji wa serikali mara ambako Mheshimiwa Rais amepushi bilioni 300 kuhakikisha kwamba anaustawisha mji wa Dodoma kama makao makuu ya nchi yetu. Kwa hiyo yule anaye organize, mtakapokuwa tayari, sisi kama viongozi wa mkoa tuko tayari, usafiri upo. Huko duniani kuna utalii mwingi, kuna maeneo mngekwenda mngepelekwa kwenye mbuga kuona wanyama, lakini sasa kuna nchi wanafanya conference tourism, na sasa Dodoma tunafanya utalii wa miradi, mpate nafasi ya kuona miradi ambayo serikali ya awamu ya sita inaitekeleza kwa manufaa ya Watanzania na nchi yetu. Mheshimiwa Rais, asante sana. Baada ya hapo nikaribishe Mheshimiwa Zitto Zuberi Kabwe ili uweze.